Matukio Live TV habari.
Wakati waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika kumi la pili katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, baadhi ya wananchi wanaofika kufanya manunuzi katika soko la Chanika maarufu soko la mihogo lililopo Ilala, Dar es Salaam, wamelalamikia upandaji holela wa bei za bidhaa za vyakula kwa ajili ya futari na daku, hali inayopelekea baadhi yao kula futari aina moja kutokana na kushindwa kumudu gharama za manunuzi. Wakizungumza na waandishi wa habari, wamesema kutokana na kupanda kiholela kwa bidhaa sokoni katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wananchi hao wamekuwa katika wakati mgumu, hususan wanapotaka kununua vyakula kwa ajili ya futari na daku, na hivyo kuamua kula mfululizo wa aina moja ya chakula, tambi na maharage, ambavyo wanaweza kumudu kununua tofauti na mihogo, magimbi, maboga, viazi na vinginevyo, huku viungo kama nazi vikitajwa kupanda kila uchwao.
Changamoto biashara ziko juu sana. Unanunua miogo ya shilingi 2000 haitoshi, miogo ya buku haitoshi. Mimi na mtoto mmoja namaliza miogo ya shilingi 1000. Tuko kundi zima tunanunua miogo ya shilingi 1000 haitutoshi. Viko vitu kidogo afadhali. Ehe, unaweza ukanani. Na ndio maana sana wamama tunapika tambi, tunapika maharage. Lakini vingine vyote hatuwezi, viko juu. Ehe, tambi, maharage kidogo afadhali. Lakini miogo si magimbi si nini, kwanza magimbi ndo hayatoshi kabisa, yako juu sana.
Nazi, daku ya mchele yote imepanda, nazi, futari ya miogo, magimbi pamoja na mchele na tambi. Kidogo sukari haijapanda sana. Serikali naambia tusaidie changamoto kama hii, hata licha kuwa Ramadhani, hata siku za mbele tusaidie.
Wakielezea sababu za kupanda kwa bidhaa hizo, baadhi ya wafanyabiashara katika soko la mihogo wamesema changamoto ya usafiri hususan katika kipindi cha mvua na ikilinganishwa na baadhi ya wakulima kupandisha bei mashambani imekuwa sababu ya kupandisha bidhaa zao ili angalau kuendana na gharama za manunuzi na usafiri wa mizigo mpaka sokoni.
Changamoto tulizonazo hapa kwa kweli, bidhaa tunazozipata kutoka kwa wakulima zinakuwa za bei ghali sana, kiasi kwamba tukiuza haturudishi zile gharama zetu, gharama tulizotumia kununua, gharama tunazosafirishia mpaka kufikisha sokoni zinakuwa juu sana, kiasi kwamba hata sisi tunavyouza wanalalamika wateja wetu, lakini jinsi wanavyolalamika tunaumia, ila hatuna jinsi ya kufanya kwa sababu tunazipata kwa bei ghali sana.
Changamoto hiyo inapatikana kutokana na muda, maana kila zao linakuwa na muda wake. Kwa mfano kama saa hizi magimbi yanapatikana kwa wingi na ndizi, lakini kuna kwa kipindi miogo haipatikani kutokosa kuivya, ndio inakuwa haipatikani, lakini ikiivya miogo inapatikana.
Jina nani?
Viazi vikuu au viazi vikuu sijui viazi vitamu navyo tunavyo.
Changamoto kwa upande wa sisi wafanyabiashara ni nyingi kidogo. Upatikanaji wa bidhaa zetu, kwa sababu asilimia kubwa bidhaa zetu asilimia tunazitoa mbali, hususan kama sisi ambao kama mimi asilimia kubwa hapa nauza dagaa, na dagaa asilimia kubwa tunazitoa moja kwa moja Mwanza. Sasa unakuta kuna changamoto za usafirishaji, kutoa mzigo kutoka Mwanza mpaka kuleta Dar es Salaam, ukilinganisha na sasa hivi bei ya mafuta iko juu, kwa hiyo unakuta mzigo unafika hapa sokoni ukiwa na bei kubwa, hususan kama sasa hivi hizi dagaa Mwanza ubaoni zinauzwa hadi shilingi 9,000, shilingi 8,000. Dagaa Bukoba zinauzwa hadi 10,000 hadi 12,000. Kwa hiyo mazingira haya yanatupa sisi changamoto kubwa, kwa sababu sisi asilimia kubwa tunafanya biashara, tunategemea tunawekeza pesa zetu kwenye bidhaa, lengo tuziuze na tupate faida ambayo itatuwezesha kujikimu katika maisha yetu. Lakini kutokana na changamoto kama hizi inapelekea mazingira ya biashara kuwa ngumu, hususan bei inapopanda juu, mlaji wa chini, kwa sababu sisi wafanyabiashara wa dagaa, nazi, wateja wetu ni watu wa hali ya chini. Kwa mteja wa hali ya chini unapokuja kumwambia anunue dagaa labda shilingi 8,000, 9,000, inakuwa gharama kubwa, inapelekea mzunguko wa biashara unakuwa chini na kusababisha kukata kwa misingi. Baadhi ya watu biashara unashindwa kuiendesha, unashindwa kulipia sehemu ya kufanyia biashara kama meza na frame.
Kwa upande wao, viongozi wa soko la mihogo wamesema sababu ya kupanda kwa bidhaa hizo kunatokana na wafanyabiashara kufuata mazao shambani tofauti na mwanzoni ambapo wakulima ndio waliokuwa wakipeleka mizigo sokoni na hivyo kupunguza gharama za usafirishaji.
Kipindi cha nyuma Wakulima ndio walikuwa wanaleta mazao sokoni hapa, lakini sasa hivi namlazimu mfanyabiashara atoke hapa afuate biashara mashambani, kwa maana utakuta imeshakuwa changamoto. Na huko mashambani akishafika, biashara inanunuliwa labda kufuatana na vipande, kama ni nusu au robo heka, mtu anakuuzia kufuatana na hivyo. Kwa hiyo utakuta labda robo heka mtu anaweza kununua kwa 300,000, 400,000 mpaka 500,000. Heka mtu ananunua mpaka milioni na 500,000. Sasa utakuta hiyo imekuwa changamoto. Kwa maana utakuta hata anapoleta biashara ile sokoni hapa, faida yake inakuwa ni chache sana, kwa sababu hapa pana gharama za usafirishaji, si shamba kule, wafanyakazi, wang'oaji, hizo gharama zote zinamkabili yeye. Kwa maana utakuta faida yake inakuwa ndogo.
Wafanyabiashara wetu huanza kununua kuanzia shilingi 500 nazi ndogo kabisa, 800 na 900. Kwa hiyo umekuta hata nao katika uuzaji wao nazi zimepanda mwaka huu. Nazi kwa bei kubwa sana mwaka jana sokoni kwetu zilikuwa shilingi 1900 ni nazi kubwa, lakini sasa hivi nazi kubwa mpaka shilingi 1500. Kwa hiyo kwa mazingira haya yamechangia sana hali kidogo kuonekana ngumu kwa wanunuzi wetu.